Kubwa katika wakati mgumu, katika mazingira magumu.
Kitu kinachofuata Zamalek mnalijua, lakini balaa la Zamalek
Pongezi kwa ya Zamalek Smofi nishakutana naye 2003. Nafikiri Zamalek atakuja na attention kubwa sana kuelekea mechi yetu sisi. Dada anakuambia Simba inaogopwa Afrika, sio East Africa. Afrika nzima Simba inaogopwa kutokana na ukubwa wake, kutokana na standard iliyoiweka. Ina deserve kufanya hiki ilichokifanya kwenye
wapinzani hawadeserve.
Wapinzani wajipange. Wapinzani wajipange, wale waliokuwa wanatuita mwaka robo tumewadhihirishia wallahi na kuhakikishia.
Sema kwamba lakini wao walienda mpaka finali.
Ni kweli, lakini wao walienda kwa mteremko, walienda kwa papatu papatu. Sisi tunakutana na wanaume kweli, wanaume wa Afrika, na tunaenda fainali safari hii, kombe tunalileta Afrika.
Kitu gani kinakuaminisha kwamba kombe linakuja Tanzania mwaka huu?
Kutokana na kikosi changu, kutokana na mwalimu nile naye, naamini kwa 100% kombe linakuja Tanzania.
Hii tunavuka.
Hii tunavuka ubaya, asante. Hii tumevuka, asante.
Kwa mtazamaji wangu, hai kama unavyoona, hii ni hali wa mashabiki wa klabu ya Simba baada ya kufuzu nusu fainali katika kombe la shirikisho, na hizi ni shamra shamra zikiendelea na furaha kama hawaamini ambacho kimetokea siku ya leo. Wengi hawakutarajia, maana maneno yalikuwa mengi, walikuwa na mlima mrefu wa kuvuka.
This is Simba.
Nipewe sumu nife, nipo Ilala nimekaa pale.
Shukrani sana.
Tulikuwa tunamtaka Mwarabu leo.
Asante.
Nilisema Mwarabu lazima afe na tumemnyonga.
Aje yeyote, aje yeyote sasa hivi, aje yeyote, aje yeyote sasa hivi.
Yoyote mnamtaka. Zamalek anakuja, Zamalek.
Aje, aje, aje.
Atamfunga.
Ah, hana uwezo huo, aje. Aje.
Anakufa wengine.
Hapa ni kwa Mkapa.
Na kweli matokeo tumeyaona, tumeshinda tena, tumeshinda kwa kishindo kiasi kwamba hata wengine hawajaamini. Wale jamaa watarudi wakiwa na mzigo mzito kichwani.
Nyumbani kumenoga.
Cha kwanza wana maswali ya kujibu, sawa,
Nyumbani
Ndio.
lakini cha pili watajiuliza sana, hii Simba ni dude gani?
Pressure ilikuwaje wakati wa penalty?
Yani I say pressure, ndugu yangu,
yaani
Mbughi TV jamani, leo tuna furaha
nilitaka kuzimia.
pressure.
sana.
Nilitaka kuzimia kiukweli.
Watu tukatushasema la tuende
Kiukweli nilitaka kuzimia
Ongea na Mbughi
nyumbani.
sana.
TV hawa tuna
Ndugu yangu, haya yaliyotokea leo sijapata kuyaona toka
Yaani leo tuna furaha kubwa.
Bangwe.
nimetoka tumboni kwa mama yangu. Yaani leo nina furaha ndugu yangu,
Yaani leo tuna vibe.
Yaani leo
Hii
kuku mzima leo
kuna vibe.
imeenda. Hii tumevuka.
nitamaliza peke yangu kwa furaha.
Shukrani sana, shukrani sana.
Asante sana, asante sana ndugu yangu.
Hii tumevuka.
Asante sana.